Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kwa kuwa tumekabiliwa juma litakalokuya tutakuwa tushaingia katika mwezi wa Dhul-Hijjah insha Allahu taala, na tutakuwa tumeingia katika yale masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyapa nayo katika Qur'ani kwa kutuambia walfajri wa layalin ashr washaf'i walwatr wallayli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Tumeonelea tuweze kuelezea haya masiku kama haya yana umuhimu gani kwa Muislamu. Kuna mambo gani yatakiwa Muislamu katika masiku kama haya yamependekezwa ayafanye zaidi ya yanayoyafanya. Umma wa Kiislamu ni ummatun marhuma, ni umma ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewarehemu kwa kuwapa ofa nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupigia mfano katika hadithi iliyokuwa sahihi ya kuwaambia maswahaba, mfano wenu nyinyi na mfano wa ahlul kitabaini, Mayahudi na Manaswara, mfano wa Waislamu na mfano wa Mayahudi na Manaswara. Akatwambia Mtume ni kama mfano wa mtu alokodisha wafanyikazi. Akawaambia wafanyikazi watatu, akamwambia mmoja, nataka unifanyie kazi kuanzia asubuhi mpaka mtana, walaka qirat, takupa shilingi 100. Kwa mfano, yani qirat ni kama kunena shilingi 100 kwa sasa, yani hailingani kipimo, lakini hailingana katika kuita. Zamani walikisema qirat, sasa hivi ni shilingi, tutanena shilingi 100. Kisha akamwambia mwingine, nataka unifanyie kazi kuanzia baada ya dhuhuri mpaka alasiri, wala kaqirat, na wewe nitakupa shilingi 100. Kisha ule watatu akamwambia, nataka unifanyie kazi baada ya alasiri mpaka jua lizame, wala kaqirataini, nitakupa 200. Hawa wafanya kazi muda mrefu na malipo ni 100 100. Huyu watatu wafanya kazi muda mfupi na malipo ni 200. Wale wakalalamika, mbona sisi twafanya kazi muda mwingi na malipo ni kidogo, mwenzetu wafanya kazi muda mdogo na malipo ni mengi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, akamwambia yule mwenye kuwakodisha, kwani nimewadhulumu au nimewaambia mkifanya kazi nitakulipa kitu fulani? Akamwambia la. Lakini kwa nini ule muongezee? Akasema khalas, mimi tu mmetaka huyo atakaye kunifanyia kazi saa 10 mpaka magharibi nimlipe zaidi. Si mimi ndo mwenye kukodisha? Kwa hiyo akatwambia Mtume, hunu ndo mfano wa nyinyi Waislamu. Mwenyezi Mungu amejalia nyinyi mwapewa malipo zaidi kushinda wao. Wadhalika fadhlullahi yutihi man yasha. Angalia neema hii, angalia neema ya ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba katika umma huu la yahliku fillahi illa halik, haangamii, haingii motoni, haingii kwenye matatizo ila atakaye mwenyewe. Lakini utaona mambo ya kukusababisha wewe kuingia peponi ni mengi sana, lakini nafsi wa nafsin wama sawaha, nafsi ndo zatufanya sisi tunatakaas, tuchelewe katika atashmiri, kujifunga masombo, kujifunga kibobwe katika kupatiliza kheri kama hizi.
Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Tirmidhi atuambia, inna lillahi fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradhu laha, Mwenyezi Mungu anao katika siku zake za mwaka nafahat, ana vipawa, ana ofa yuwazitoa za siri siri, nyingine amezitangaza, nyingine hakuzitangaza. Ahitaji wewe tu ujaribu kufanya upate vipawa kama hivyo. Ala fata'arradhu laha, basi nyinyi ni juu yenu nyinyi kujaribu hiyo bahati nasibu kama hiyo. Bahati nasibu zote ni haramu, ila bahati nasibu ya kubahatisha kupata radhi za Mwenyezi Mungu hiyo ni halali. Taa yoyote jaribu wewe, pengine taa kama hini ndio iwe sababu ya wewe kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa namna hini, ya Musa, e Musa, usidharau taa yoyote. Usisikie kuna taa, kuna ibada, kuna kheri, kuna zuri ukadharau, mimi nina mengi nafanya. La, sidharau. Kwa nini ya Rab? Asema kwa sababu mimi khabatu ridhaya fi taati, radhi zangu nimevifita katika taa yangu, radhi yangu nimezisita katika taa. Ni kama wewe uambiwe chagua kadi ya pamoja, kuna moja ina tapata zawadi sijui TV sijui nini sijui nini sijui nini. Kweli wewe utasema hizi nyingine sitaki, hizi weke kando, mimi nitachagua kwenye hizi. Si kila moja utaona ni muhimu kwako wewe. Kila moja wewe iona hii pengine ngoja hebu hiyo ya chini, ngoja hebu hii. Kila moja waitaka kwa sababu waona pengine hii ndiyo sababu ya mimi kupata kufaulu nipate hichi nikitakacho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia usidharau katika taa yangu yoyote, sababu mimi radhi zangu nimezifita katika taa. Hujui ni taa gani waweza ukaifanya ikawa ndio sababu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu muhimu kama mtu kupata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wa ridwanun minallahi akbar. Na ukitaka kujua kwamba radhi ndio kitu muhimu, angalia watu baada ya kuingia peponi. Watu wataingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya mazungumzo marefu na watu wa peponi, atawauliza swala moja, hal radhitum? Yani baada ya kuelezewa khuludan la mauta fiha, mtakaa milele hakuna kutoka, kuwa wazima hakuna kuwa ugonjwa. Leo mpate yoyote, mpate yoyote mwenye kila aina neema, muulize vipi wewe hushikwi na kichwa? Pengine hao waona wewe wana neema, ukimuuliza bwana, hebu toa mfukoni una nini? Atakutolea mobile, na huku mobile, na huku atoe pesa, na huku kadi za benki. Mwisho wa kuisha pengine atoe na sindano ya nini? Na sukari siwezi kula mpaka nijidunge. Subhanallah. Kama hana sukari una tembe ya nini? Siwezi kunywa juice mpaka nitie hii nini ya pressure nini sijui ya nini sijui ya nini. Alhasili, ukimpata mtu ana hili humkosi na lingine. Lakini Mwenyezi Mungu asema kwamba peponi hakuna mambo ati kichwa cha niuma na tumbo na pressure. Waambie ya Rab, awaulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hal radhitum, je, mmeridhia hali kama hii? Niambia vipi tusiridhie na sisi neema kama hii? Hakuna kushikwa na ugonjwa, hakuna kupata presha, hakuna kupata maudhiko, hakuna kupata hili wala hili. Waanze kuzihesabu zile neema za peponi, wao waone ndio wamepata neema ya mwisho, kumbe hawajui kuna moja hilo ndio muhimu sana na hakuna hatia akilini. Wakajibu, wakajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie, si wapi kubwa zaidi ya hilo? Ambie ya Rabb, kuna neema kubwa tena zaidi ya hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambie, uhillat alaykum uhilla lakum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Halas, sasa nawahalalishia radhi zangu, siwezi kuwakasirikia tena, nyi mko kwenye radhi yangu maisha. Ya salam, ya salam. Ya mu'min billah, hal ba'da hadha Je, baada ya neno kama hili kuna kitu wewe wafaa kukipigania zaidi ya hili? Kusikia nidaa ya Mwenyezi Mungu akisema uhilla alaykum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Mwenyezi Mungu asitukoseshe ya Rabb. Mwenyezi Mungu asitukoseshe. Kiwa hutaki kukosa, ishi katika mambo ambayo kwamba yamridhisha Mwenyezi Mungu hapa duniani. Ukiishi katika mambo yanamridhisha Mwenyezi Mungu hapa, utakwenda kuisikia neno kama hili. Kwa hiyo radhi ya Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa, hakuna waridwanun min Allahi akbar. Sasa usidharau katika taa yoyote, pengine ndani yake kuna radhi za Mwenyezi Mungu, na usidharau katika maasia, sababu mimi nimefita hasira zangu katika maasia. Hujui ni maasia gani waweza kufanya ndio ikawa sababu ya kupata sakhatullah, hasira za Mwenyezi Mungu. Nani awezao hasira za Mwenyezi Mungu? Wallahi, lau wakakupenda wa ulimwengu na walimwengu, lakini kawa umekasirikiwa na Mwenyezi Mungu, hujapata, huna khairi wewe. Na lau katukiwa na ulimwengu na walimwengu, lakini ukapata radhi za Mwenyezi Mungu, yahnalak lala lala khair wa 50. Hakuna khairi kwamba yametukiwa na Mwenyezi Mungu, na hakuna shari kwa alokuwa ameridhiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wako wapi ambao kwamba yusari'una fi talabi ridha Allah, wafanya haraka, wafanya kila njia, wafanya kila mbinu, wafanya kila namna, hamu yao ni kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Ona waja wenda mbio kutaka kutafuta radhi ya fulani na alani na faltan, hawa itakufaa radhi yao. Radhi itakayokufaa ni kuridhikiwa na Mola wako. Usiwe na hamu ya kumridhisha fulani, usiwe na hamu fulani awe afurahikie, kuwa na hamu Allah radhin anka. Je, Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe? Wallahu wa rasuluhu ahaqu an turdhuhu. Mwenyezi Mungu atuambia Mola na mtume ndio haki muwaridhishe. Muhimu tupate radhi. Wangapi leo hamu yao kuridhisha watoto wao, hamu yao kuridhisha wake zao, hata kama mambo yatamkasirisha Mwenyezi Mungu, potelea mbali, bora mke wangu ateke, bora watoto wangu wafurahi. Nani yule ambaye kwamba yuko tayari mke aliye, mtoto aliye, lakini Mwenyezi Mungu aridhike, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aridhike? Angalia sahaba ashikwe na Abu Sufyan, aulizwe, wajua wewe sisi tunataka kukuua, una ombi lolote? Ambia mimi naomba ni swali raka mbili, iwe angalau akhirul ahdi baini wa baina dunya as-sala, mwisho wa kuisha kwangu baina yangu mimi na baina dunia kuondoka ngangu kuswali raka mbili. Akaswali, alipomaliza akawaambia, lao sikuogopa kwamba nyinyi mungesema mimi naogopa kufa, ningetawilisha hii swala kwa namna mimi niipendavyo, sababu naona ladha mimi nazungumza na Mola wangu, lakini niliogopa sema angalia hataki kumaliza, hucha kufa, siogopi. Kisha wakamuuliza suala kama hili, waonaje wewe lau ungekuwa nyumbani kwako na watoto wako na mke wako, kwa lugha ya sasa watizama TV, wala skirimu, wachati, si ndio kwa mapenzi yetu, uko kwa mke wako, uko kwa familia yako, na hapa badali ya kuwa wewe awe ni Muhammad, waonaje? Sikiza, sikiza jawabu. Asema wallah, mimi sitamani kuwa niko hapa na Muhammad alipo apatikane hata na miba umdunge. Ya salam. Mimi hapa nilipo hapa, hali hii mnionao, sitamani hapo mahala aliyopo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwe kuna miba wa mdunga. Furaha yangu nimuone Mtume sallallahu alaihi wasallam ana furaha. Leo ni miba mingapi sisi twamdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe kusengenya ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuteta na familia yako ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kupenda ugomvi ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kuwa mbali na ibada ni miba wa kumdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kusema urongo ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kula riba ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kudanganya kwenye biashara ni miba wa mdunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenzetu yuwauawa, aambiwa badali ya wewe uliwe tumlete Muhammad mahala pake. Asema la, sitaki. Sitaki mimi niwe kwa familia yangu nina raha mustarehe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yusibuhu shauka, umpate miba Yani apatikane na jambo la kumtia huzni au jambo la kumtia utungu katika mwili wake, sitaki. Leo wangapi katika Waislamu twamtia utungu Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake haswa? Twagombana sisi kwa sisi, twadhulumiana sisi kwa sisi, twatukanana sisi kwa sisi. Wangapi Waislamu wanaosimama wakatukana Waislamu wenzao? Kwa hiyo hamu yako iwe ni kutaka radhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Na ukimridhisha Mtume ndio umemridhisha Mwenyezi Mungu. Na ndio ukaona aya Mwenyezi Mungu aliposema fallahu wa rasuluhu ahaqu an turdhuhu, hakunena an turdhuhuma, kwa sababu radhi ya Mtume ndio radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya masiku yaloapiwa katika Qur'ani, walfajri walayalin ashr, wanazuoni qatibatan bil ijma'i wamesema masiku 10 haya ni ya mfungo tatu, ni haya masiku ya mfungo tatu ndiyo masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaapia, na Mwenyezi Mungu haapi na jambo ila huwa lina uzito kwake yeye. Masiku kama haya yatakiwa tuzidishe mambo ya khairi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia hakuna amali njema yoyote ipendekezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama katika haya masiku 10. Haya masiku 10, ikiwa wewe ulikuwa walisha, ukilisha katika haya siku 10 ni huwa fadhila zake na ubora wake ni bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ulikuwa waswali, kuswali kwako katika masiku haya ni bora zaidi. Amali yoyote njema uifanyao yaongezeka. Masahaba wakamuuliza, wala aljihad fi sabilillah, yani hakuna amali, yani hata jihadi yashindwa na kufanya ibada ya kawaida katika, akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi haiwezi kufanana na hini, ila akasema ila ikiwa ni mtu ametoka kwa nafsi yake na mali yake yote, thumma lam yarji bi shay, yeye na kila anachokimiliki akatoka kwa ajili ya jihadi, kisha asirudi na chochote, yeye afe na mali yake yapotee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni nadira kumpata mtu namna hii. Kwa hiyo wewe huna uweza wa jihadi, lakini una uweza wa jihadu nafsi. Jihadu nafsi, masiku 10 kama haya yanayokuja. Wewe ulioteta masiku 10 kama haya yalokuja, rudi kwa Mola wako. Na ni aib ikawa wewe sababu ya kuteta ni mali. Mali ndio yamewafanya nyinyi mutete, mali ndio alofanya nyinyi mutengane. Uko tayari kwa kivyovyote kutupa undugu, kutupa ubaba, kutupa utoto kwamba ni mwanao, kutupa urafiki kwa ajili ya mali. Ndugu yangu Muislamu, thamini undugu, si thamini mali. Undugu haununuliwi, lakini mali waweza kuyanunua. Undugu hauondoki, mali yaweza kuondoka. Ni wangapi walikuwa na mali leo twaona ulimwenguni, fulani imetaifishwa mali yake, fulani imefukarika, fulani alikiajiri imeajiriwa, lakini hakuna ukasikia fulani alikuwa ndugu, sasa kumebadilishwa, huyu amezaliwa babake mwingine, huyu sasa babake mwingine. La, ule undugu ushaandikwa, na ikiwa hukubali tukuwa huu ndugu alokuambia Mwenyezi Mungu au pia hutaki, innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna. Tena Mwenyezi Mungu kwa kueletea innama, hakika si lingine ila ni hili nitakalo kulisema mimi, almu'minuna, kila ule ambaye kwamba yeye ajiona ana sifa ya kuwa yeye astahiki kuitwa mu'min, ikhwa, hao ni ndugu. Ya Rabbi, ikiwa sisi ni ndugu tufanye nini? Fa aslihu baina akhawaikum, litakiwalo sulihisheni huo ndugu wenu. Leo kuna watu wameteta kwa ajili ya siasa, nasallallahu salamata wal afia. Wana akili hao, wanazimu. Siasa ya kutetesha wewe, hutaki tena kuzungumza naye, amekudhulumu, amekunyanyasa, amesijui amekufanya nini. Fanya bidii usijidhulumu nafsi yako. Si kila aloshinda ameshinda, si kila alopata amepata. Kuna watu waona wao wamepata, kumbe wamepatwa. Wallah, Kuna watu wajiona wao ndo wameshinda, kumbe wameshindwa. Na sizungumzi kushindwa kura, nazungumza kushindwa thawabu. Haya kushinda kura mimi hayanihusu, lakini kushindwa thawabu. Leo nani wapigani yao kwamba yeye ukamuona hakulala, hali hana makini, apigania apate cheo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apigania apate nafasi. Si kila anaopata nafasi duniani amepata nafasi ya akhira. Wengi hawana nafasi ya akhira wala hawaipiganii. Na Mtume swalla sallam alituambia alkayisu man dana nafsahu, man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Ukitaka kumuona hodari, ukitaka kumuona mwenye akili ni huyu alosema Mtume. Asokuwa huyu wallahi hana akili, hata kama ana degree, hata kama ana PhD, kwa nasi ya Mtume. Mtume swalla sallam atuambia mwerevu mwenye akili man dana nafsahu, ay at'aba nafsahu, ameisumbua nafsi yake kwa kutafuta nini? Amila lima ba'da almaut. Kila alifanyalo hisabu yake, mimi akhira nitapata nini? Hapo tu, hana pengine. Hisabu yake yeye akicount your account akhira, nina percentage ngapi kwa Mwenyezi Mungu, nimejitengezea nini? Angalia mama alipokuja baada ya ghazwati Uhud, alipokuja kuulizia mtoto wake akaambiwa amekufa. Akasema sikuja kuuliza kuwa amekufa, najua atakufa, lakini nimekuja kuulizia ma manzilatuhu inda Allah, mimi nitakalo kulijua ana daraja gani kwa Mola. Maana ikiwa ana daraja kwa Mola hakuna msiba, lakini ikiwa hana daraja kwa Mola nijione mimi msiba ni afadhali kama nilizaa yai nkalila, nione mmepoteza wakati wangu. Mtume swalla sallam amwambia pepo ni daraja nyingi na mwanao uko fil firdausil ala. Haya ndio watu watakawapiganie. Muone mtu yeye hawahi, uko tayari kukatana na kila mtu, hata masiku 10 ambayo kwamba tumeambiwa al-amalu salih ahabu ila Allah, yeye bado yafanya mabaya, yeye bado yuwateta, yeye bado yuwafurahia ugomvi, yeye bado yuwashangilia na pengine na kusambaza, na wengine pia wataka wagombane naye. Abghadhu rijali ila Allahi al-aladu al-khasim. Mtume swalla sallam asema mwanamume anayetukia kwa Mwenyezi Mungu ni al-aladu al-khasim, yule ambaye kwamba akiteta anakuwa na tabia kusambaza ule utesi nao uendelee. Hamumjui nyinyi yule, yule ni kadhaa, yule ni kadhaa, yule ni kadhaa. Si kila aloteta na wewe kwamba mbaya ni yeye, pengine mbaya ni wewe. Wewe weza kusema fulani ule hajui kwenda na watu, pengine ni wewe hujui kwenda na yeye. Kwa nini usiseme, usijilaumu wewe, wewe ndio hukujua kwenda na yeye, mbona wengine waenda na yeye? Sema ndio matokeo, ubinadamu umepita tukakosana, shetani imeingia kati yetu, lakini wewe kama wewe ni maasum, umeteremshiwa wahi kwamba atetao na wewe yeye ndio huwa mbaya. Huyu ndo mwanamume mbaya. Mtume swalla sallam atuambia abghadhu rijali. Ukitaka kumjua mwanamume mbaya na usimhukumu mtu, jiangalie wewe. Je, wewe unao tabia hii? Aloisema kwenye hadithi nyingine, wa idha khasama fajar, akiteta hulepuka. Haifai, usikiteta usilepuke. Kulepuka maana yake nini? Khalas, hulepuka, kamwelezea huyu, akamwelezea huyu, akamwambia huyu, wewe tahadhari na yule baba, mimi aliponipafikisha ni pabaya. Ni wewe pengine umekosea ndia ndo ukafikisha na pabaya. Kwa hiyo haya masiku 10 ni masiku muhimu sana katika Uislamu. Ni masiku yatakiwa tukithirishe kufanya khairi. Mtume swalla sallam alituambia tukithirishe mambo matatu: minat takbiri watahlili watahmidi. Tulete sana la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa nini akahusishwa masiku kama haya? Asli la ilaha illa Allah siku zote. Mtume swalla sallam alituambia jadidu imanakum, jadidisheni imani yenu. Qalu kaifa nujaddid, vipi tutaijadidisha? Akatwambia akthiru min dhikri la ilaha illa Allah. Saa zote renew, update software ya imani. Iwe uona kwenye simu yako saa zote, mara kutaka kuna vitu vataka ku update, na imani yako pia yataka update, pengine yataka upgrade. Kwa hiyo ku update kwake ni kukithirisha la ilaha illa Allah. Pengine mtu hupita siku nzima asiseme la ilaha illa Allah.
Tukithirishe. Kwa hiyo akasema siku hizi tuseme la ilaha illallah kwa wingi, ili wewe ujue kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa ila ni yeye. Watakbiri, saa zote useme Allahu akbar, yatakao kutokea Allahu akbar kuliko alotokea, Allahu akbar kuliko alonipata, Allahu akbar kuliko niafikiriao. Mungu awe ni mkubwa kweli, haitokuwa na maana wewe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, umeshika tasbihi Allahu akbar mara 1000, lakini hamu yako juu ya dunia ni kubwa kushinda kuamini maana ya Allahu akbar. Yataka Allahu akbar iwe hakika. Ni afadhali yule ambaye kwamba kuna maana ya Allahu akbar kwenye moyo wake, hata kama yuanena mara moja, kuliko wewe usema mara 1000 na huamini maana ya Allahu akbar. Biashara yako ni muhimu kushinda swala, biashara yako ni muhimu kushinda kuwa mkweli, biashara yako ni muhimu kuliko kutunga undugu, biashara yako ni muhimu kuliko. La, Allahu akbar iwe ni muhimu kushinda kitu chochote. Watahmidi, tumhimidi Mwenyezi Mungu hali yoyote utakaokuwa. Neno alhamdulillah, kuna ambaye ni mbaya zaidi. Ukijiona wewe mgonjwa, sema kuna mwingine uko kitandani, kuna mwingine uko hospitali. Ukiwa hospitali, sema kuna mwingine uko kwenye ICU. ICU, sema kuna mwingine uko kaburini kikoani, sihaba mi bado nipo, naweza kusema la ilaha illallah. Wallahi lau ukapita pale kikoani, Mwenyezi Mungu akakupa idhini kuwauliza wale, uwaulize wakujibu, jamani mwatamani nini? Hakuna taka kunena natamani mshikaki, atasema natamani rakaa mbili na mimi nziswali, natamani sijida moja tu nsujudu. Wewe unao uwezo, patiliza masiku 10 haya yaja. Na ilipokuwa umma wa Kiislamu ni umma marhuma, Mwenyezi Mungu alipojua kwamba kuna watu watakwenda hija, watafanya ibada ya hija, wewe usokwenda una ofa gani? Akakwambia masiku 10 tukua haya. Haya masiku 10 kithirisha na wewe, usikae nyuma, usijione mnyonge kuwa mimi sikwenda hija. Patiliza. Wakati umeenda, nina jumbe mbili. Wale watakao kufanya udhiya, kwa sababu tutaelezewa hukumu ya udhiya, lakini kwamba Ijumaa itakayokuja itakuwa mfungo tatu ushaingia, ni sunna kama hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Muslim, ni sunna kwa atakaye kuchinja udhiya, ikisha mwezi kuandama usinyoe chochote wala usikate kucha yoyote. Hii ni hadithi ya Mtume swalla sallam, iko kwenye Sahihi Muslim. Ni sunna kwa yule atakaye kudhahi, kutaka kuchinja udhiya, alotiania, ni sunna. Ikiingia mfungo tatu khalas, hakuna shaving. Ni sunna, si haramu. Wataka nyoa. Sababu zitakushuhudia kila kilioko mwilini kwamba wewe umedhahi. Ukizipunguza umepunguza ushahidi. Ukipunguza umepunguza ushahidi. Ni wewe sasa, choice ni yako wewe mwenyewe. Ni sunna kwa yule atakayekudhahi asipunguze kilioko mwilini chochote, si haramu, ni sunna mpaka baada ya kudhahi. Sasa tutakwenda kuswali Idi na manye yetu. Swali alokuambia ni sunna, utakwenda kuswali Idi ukatenyeni nani? Swali kisha nenda ukatinde, kisha nenda kwa kinyozi, hakuna neno tena, utapata bei imepungua. Kabla ya kuswaliwa wa bei iko juu zinyozi, unajua huna budi utanyoa. Huu ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewafikia kuwa mwaka huu wenda hija, ujue wewe Mwenyezi Mungu hakukutagua wewe kwamba una akili sana wala kwa kuwa una mali mengi sana, ni taufiki tu amekuwafikia ukawa wewe akakutagua, haya mara hii ndio uhiji nyumba yangu. Wewe wawakilisha wenzako, ukenda ujue wawakilisha wenzako. Ukiwa hodari wa mwakilishi, Mwenyezi Mungu atakutagua tena. Lakini ukiwa bakhili, ukaingia kwenye bunge la Waislamu lile la Maka, ikawa wewe badala kuwaombea wenzako uliowaata nyuma, waomba mambo hayana hata budi. Mungu anambia nijalie miaka 5 niweze kusimamia sijui cheo gani cheo gani. Hey! Kabiri almas'ala. Sahaba aliambiwa na Mtume swalla sallam, omba utakalo, akamwambia nitaka ngamia 100. Mtume akamwambia aib, aib, asiwe ule mwanamke wa Musa ni bora kushinda wewe. Mwanamke wa Musa alimwambia Musa, alipoambiwa na Musa haya omba utakalo, alimwambia as'aluka murafaqataka fil janna, nataka niwe rafiki yako peponi.
Haya ndiyo maombi. Ngamia 100 utafanya nini? Takupa mimi ngamia 100, ndio utakuwa umekuwa nini? Ukenda kule kabiri masala, maombi yafanye makubwa na uombe mambo makubwa, sio uombe dunia. Dunia Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na asomtaka, lakini la yu'ti dina illa liman yuhibbu. Omba Mungu akupe istiqama. Mungu awajalie Waislamu wawe na umoja, wapendane, washikane, wasikilizane. Ujue wewe ni mwakilishi utakao kwenda sehemu kama ile, na wewe unaibaki hapa. Usiwe na kinyongo. Waombee wenzako waliokwenda, ya Rabbi waafikie wayafanye waloyaazimia. Tadharra. Hasa Mwenyezi Mungu akikuona kwamba na wewe wafurahia ule uchaguzi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata ukiwa na husda hawakwenda kwa ujuzi wao. Wewe wajua kwamba kuna watu wamezaliwa Maka na mpaka leo hawajahiji. Kama hujui, mimi nakwambia kuna watu wamezaliwa Maka na wameoa na wamezaa na hawajahiji. Taufiki hii ni khudhlan. Kwa hiyo wewe usifanye chuki, sio na kinyo, oh, ni wao tu, hupelekana wao kwa wao. Ikifika wakati wako utapelekwa, sio na wasiwasi. Muombee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa uliowachagua kwenda, ya Rabbi waafikie, wafanye ibada yao kwa salama salimini, watakabalie watakayokuyafanya. Kwa hiyo usiwe bakhili, na wewe utakao kwenda waage wenzako, usifanye siri. Kuna wengine huona aibu kumwaga mtu, akamwambia unkiaga jamaa watanipiga bomu. Hakuna atakao kupiga bomu. Mtume swalla sallam atuambia akitaka mmoja wenu kwenda safari, faliwaddi ikhwana, awaage wenzake. Kwa nini? Fa inna Allaha ja'ilun fi duaihimul baraka, Mwenyezi Mungu hujalia kwa ile dua kuombeao nenda salama, baraka ndani yake, kwa nafsi ya Mtume. Kwa hiyo wewe usifanye siri siri. Kuna watu alikuwa nimepata safari ya hija ghafula, hiyo na kesho safari ya Kisumu. Mwage mwenzako, mwambie ndugu yangu nimeazimia hija, niombee Mungu. Khalas. Akikasirika ni yeye, hatobadilisha kitu. Kiwa kwa hukwenda ni yule fulani niliyopomwaga, la, ilikuwa bado. Ilikuwa bado, ikiwa tayari waage ulimwengu mzima. Kwa hiyo wale watakao kwenda wasisahau kuwaaga wenzao, na wale ambao watabakia kuwaombea. Mwisho chifu watononoka asema wale wazee walopita miaka mingapi? Kuna malipo sijui ya uzee, miaka mingapi? 70. Walopita miaka 70 kuna ofa. Yeo ni mwisho saa 8 uende kwa ofisi ya chifu, we andika tu. Ha? Jumatatu ndo mwisho. Jumatatu saa 8 ndo mwisho. Patiliza kabla haijajuhisi, pengine Jumatatu utakuwa mgonjwa. Wazee walopita 70 nao wameweka muda wayua hapo, si kawaida watu kupita hapo, stage ngumu hiyo. Wale wazee ofa hiyo imetoka wazee, na yafaa kisharia. Hasa senti zako wewe mwenyewe hiyo ndio kupewa tena. Nenda ukaandikishe, chelewe ukaandikishe, inshallah mwisho wa mwezi utapata chochote, ngaa hagallah hiyo ya kukusaidia mzee yoyote. Sijui sasa kama wana sharti, sijui ukaenda kule ukanena ustadhi, mimi ni salamu tu mmetea ustadhi, kumbe mpaka uwe huna nyumba huna nini. Wao wamesema tu wazee walofika miaka 70 ambao hawajajiandikisha waende kwa chifu wakaandikishwe, inshallah taala kuna malipo hupewa yozeni. Mwenyezi Mungu atujalie walokufa Mungu atawarahamu, na sisi tuliokuwa hai Mungu atupe husnul khatima. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waloteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, walioazimia safari Mwenyezi Mungu awatimizie, na ambao hawajenda inshallah Mwenyezi Mungu awakundulie wenye kwenda, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.